Wakenya wamebuni njia mbadala ya kuwakosoa maafisa wakuu serikalini na watu wengine wenye ushawishi mkubwa wanaohusika na visa vya fedheha. Ni njia mpya ambayo imeanza kwa mashiko makubwa, huku baadhi ya wahusika wakikiri makosa yao na huku wengine wakiomba msamaha. Kisa kipya basi kikiwa ni kile cha kutoka katika kaunti ya Bungoma baada ya kudaiwa kwamba kaunti hiyo iliweza kununua toroli moja kwa thamani ya shilingi 100,000 na shilingi 9,000. Elvis Kosgei amekuwa akichakura chakura mitandao ya kijamii na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mitandao ya kijamii hutumika na baadhi ya Wakenya katika kusambaza jumbe au habari zinazowakera. Kuu zaidi ni kuwa kaunti ya Bungoma imepata kuingizwa kwenye safu hii kutokana na masala yanayofungamana na wilibaro. Ubunifu ulioje! Mwanzo huanza kama mzaha, kisha hugeuzwa kuwa jambo ambalo huzaa maneno yanayosambaa kwa kasi kama moto nyikani. Wala usibabaishwe na idadi ya Wakenya au muda unaotumia kuyabuni. Ni dhana inayokuzwa na mafundi mambo siku baada ya siku.
Wheelbarrows that are made of stainless, non-carcinogenic materials, and they're saying that they are not found ordinarily and they meet the international standards.
Kipindi hiki wameamua kuivalia njuga kaunti ya Bungoma kwenye kashfa inayohusisha toroli. Hapa pana jambo. Gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka amelazimika kuweka bayana masuala yanayofungamana na toroli hizo.
Wakati walinunua vifaa hizo, mimi mwenyewe niliamrisha kwamba audit ifanyike ili tuweze kujua katika wizara nne.
Ujumbe huu huja kwa njia maalum na kutundikwa mitandaoni. Mathalan, picha hiyo aliyoipa jina mahususi ya Range Rover Baro lina umbo linalokurubiana na lile ya toroli ya Bungoma. Yote haya hutundikwa kwa wakati mmoja. Kwa kuwa wengi wape, mitandao imegeuzwa kuwa koti ambapo kila mtu hutoa hukumu yake, huku mafundi wa mambo wakipigiwa upatu kutokana na makali ya cheche za maneno yao. Hata hivyo, shinikizo hizi za mitandao ya kijamii huwa na manufaa yake. Inawapa wanyonge sauti, inawadhibiti wahusika, hutoa shinikizo na kufichua mambo na huwafanya wahusika kuwajibika.
Nimealika tume ya kupambana na ufisadi waje pia waingilie jambo hili.
Na huwa aliishii hapo. Wakenya nao barabarani huwa na mengi ya kusema, hasa katika mambo yanayofungamana na masuala ibuka.
Nasema ati iko na kula nini, hakuna vitu kama hiyo. Ni wheelbarrow, ordinary wheelbarrow. Hapo nasema inanunuliwa 100,000 na ni heri hata ngenoma pikipiki.
Kuna mtu anasaruka hata kama na mwenyewe vile anasema ati anaita watu wa anti corruption. Kwani yeye hiyo nini kipitishwa alikuwa wapi?
Akiita anti-corruption ije ianze na yeye mwenyewe.
Elvis Kosgei, KTN Leo.